Ndio matukio yaliyoshuhudiwa katika jiji la Nairobi wakati wa maandamano Jumanne, shughuli za kawaida zikitatizika, waandamanaji wakijitokeza kwa mara nyingine kuandamana dhidi ya uongozi wake Rais William Ruto. Waandamanaji sasa wakisema kuwa wanapinga ama wanapiga kalamu kwa baraza la mawaziri si tosha. Moige William alikuwa akifuatilia maandamano yenyewe na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Jiji kuu la Nairobi, hii ikiwa hali halisi Jumanne. Mawe na vitoa machozi vikisheheni, waandamanaji kwa mamia yao wakijitokeza kwa mara nyingine, wakati huu wakiwa na matakwa tofauti.
People are fighting for everything. What is the president doing right now? Nearly next to nothing. People are fighting for their children. People are fighting for their lives. People are fighting for their education.
Article 43 of the Constitution has not been implemented. Article 43 of the Constitution guarantees us right to food, right to employment, right to healthcare, right to what? Education. Did I mention education? Right to security. What kind of security are we getting here?
Vijana wetu wametutetea kwa wingi sana na hawatutetei kwa ajili ya kufanya mabaya, sababu vitu mingi tumeweza kufinyika sana sana sana.
Jiji kuu la Nairobi likageuka eneo la nipe nikupe kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji, biashara zikisalia kutatizika. Ama kweli fahali wawili wakipigana nyasi ndiyo huumia.
Watu wameogopa kuja Nairobi juu kitu moja tunategemea watu wa kuja Nairobi, wanaogopa uoga wa maandamano ya siku ya leo, na tunaomba tu maandamano kwanza iishe, mambo yaendelee mzuri.
Hali hapa ni mbaya sana juu hata abiria hatupati hapa Nairobi. Mpaka magari zimelala hapa tu zimetegea vile watu watakuja tuende nyumbani.
Na katika hali hii ya sintofahamu hakukukosa majeruhi. Kwa muda polisi wakilazimishwa kutumia nguvu zaidi baada ya waandamanaji kuonekana kutatishwa na polisi.
Article 37 of the Constitution gives us the right to come here and protest. We do not have, these are the only things that we have. These are the only things that we have.
Sent live bullets to come and hit our children, man. Wametumwa, as in, we are protesting now for Kenyans' rights. This guy will finish us. Angalia, I've seen two people shot. Moja hapa Nation Center, mwingine hapa.
Waandamanaji mawe, polisi vitoa machozi, ukigeuka kuwa mchezo wa paka na panya. Ndivyo hali ilivyokuwa jijini Nairobi, waandamanaji wakijitokeza kwa mara nyingine kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Moige William, TV47, Nairobi.